Kifupi ni kambi ambayo tunaifahamu na kama unavyofahamu hapa karibuni palikuwa na likizo, kwa watu tulikuwa tunaenda safari mbalimbali, kuna tuliokwenda Mbeya, tuliokwenda Songea, kuna walioenda Malawi kama wewe, lakini mimi nilipita tena huko nikaangalia vitu vingine. Kwa hiyo ni kambi ambayo tumeiona kwa macho tukajiridhisha kwamba ina hadhi ya Simba. Ni kambi mzuri sana, ni watoe shaka tu kwamba ni kambi mzuri sana yenye hadhi ya 5 stars. Na nafikiri kuanzia kesho tena mtaona picha kwa sababu kuna baadhi ya media zitakuwa pale. Kwa hiyo ni kambi mzuri ambayo nimeiona kwa macho yangu nikajiridhisha kwamba ni kambi ambayo ina hadhi ya Simba 5 star. Tunakwenda kufanya maandalizi kama unavyofahamu, tuna kikosi baadhi ya maingizo mapya. Kwa hiyo tunahitaji siku zisizopungua 10 mpaka 14 kuweza kufahamiana vizuri, tabia na vitu vingine. Lengo ni kuja kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunakipata kila kikombe ambacho tunakwenda kushiriki msimu huu. Kwa hiyo niondoe tu shaka kwamba kambi nzuri, kambi kubwa, ni kweli natangulia siku zote, lakini nilishakwenda huko na nimejiridhisha kwamba hapo wanafaa kuhusu sisi. Kwa hiyo sasa tuko tayari kwenda kufanya hiyo kazi, kwenda kwenye maandalizi.
Taratibu ya kupata
John Bocco yule pa. Twende.
Taratibu ya kupata timu ambazo mtacheza nazo michezo ya kirafiki mkiwa huko, pengine mpaka sasa hivi ziko vipi na mmekwisha kupata timu?
Ninapozungumza kwamba kambi 5 stars ni 5 stars kweli, lakini sio kuangalia tu 5 stars. Kitu kimoja kwenye kambi kama hizi za pre-season, kitu kikubwa kinachoangaliwa ni hiyo, kuangalia je, kuna uwezekano wa kupata mechi za kujipima nguvu. Kwa haraka haraka sehemu tunapoenda kuweka kambi mpaka hivi sasa ninavyozungumza sisi inawezekana tukawa timu wa sita kufika. Kuna timu tano tayari ziko maeneo yale. Kwa hiyo ni kiasi tu kwamba mwalimu atuambie lini na lini na lini na lini anataka kucheza mechi. Mechi ziko tayari, kuna timu tofauti tofauti kutoka kwenye mabara tofauti tofauti tayari yako pale sehemu ambayo sisi tunaenda kuweka kambi. Si kwa maana hoteli moja, lakini kwa eneo hilo. Kwa hiyo kuna timu zilizokuwa tano, sita kwa sita, lakini naamini mpaka tunamaliza timu zitakuwa nyingi zaidi, zaidi ya 10. Kwa hiyo uhitaji wa kupata mechi za kirafiki tayari uko sawa na kila kitu kiko ndani ya uwezo. Kwa hiyo msubiri tu, baada ya muda tutawaambieni lini tuwacheza mechi na nani kutoka wapi.
Jeshi limekamilika ama zoezi la kupokea na kusinya litaendelea ikiwa Uturuki?
Kwa maana kupokea itaendelea, kusinya watu sasa sinya. Sasa hizi inaonekana kwenye TV, sijui kwenye picha ile. Shughuli shaisha, jeshi halijakamilika. Shaisha, bado kuna vyuma vinakuja vitatu. Ndio.
Na utavipokea?
Kuna vyuma vitatu vitakuja.
Mnaenda pre-season bila kipa yenu namba 1. Hili sio tatizo au tutegemee kuna kipa mwingine ambaye mnaweza kumtambulisha mkiwa huko?
Kipa namba 1 nani?
Aishi.
Sasa Aishi Manula sisi tumemaliza mechi Champions League, Aishi Manula anaumwa, wewe hujaona? Tumemaliza na Ali Salim. Kipa hatari kuliko wote na kwenye msafara yupo. Kwa hiyo Aishi bado anaendelea kufanya rehabilitation, pindi atakapokuwa yuko tayari atajiunga na timu, lakini pia tutarajia kupata golikipa mwingine.
Baleke hatujamuona hapa.
Baleke hajasafiri leo, atasafiri kwenye grupu ya pili nafikiri tarehe 15 kwa sababu passport yake ilijaa. Kwa hiyo ile